Bila kupoteza wakati, ningeomba niende kwenye ajenda ya kutafuta dira. Mimi naelewa zaidi maana ya dira, natoka ziwani. Msipokuwa na dira, badala ya kwenda Ukerewe mtaenda Uganda. Kwa hiyo hata kama taifa ni hivyo, kama hatuna dira ndio tutapata wanaume ambao sio wanaume katika nchi, mwishowe kizazi kinakuishi. Sasa katika mambo muhimu ambayo tunapaswa kuyaangalia, mimi ningependa kusema katika muda nilioishi na kuyaona yote tangu watu wanapigania uhuru, tumepata uhuru, tumepigana vita vya Kagera mpaka tumefika hapa tulipofika. Mimi ningependa kuona yafuatayo. Kwanza, singependa kuona mtu na jembe la mkono, na singependa kuona mwanamke jikoni anapuliza moto mpaka kamasi zinamtoka, na nisingependa kuona kwamba tunatumia dawa ambazo hazitokani na mimea yetu tu, lakini ni dawa ambazo zinatupa madhara kuliko kutuponya. Kwa hiyo lazima tusimamie tiba mbadala. Mimi ningependa kusema mambo yale aliyotuachia Mwalimu yaliyo muhimu: watu, ardhi, siasa safi na uongozi bora, yawe ni sehemu kubwa ya dira tunakoelekea.
Asante sana, asante sana mama Profesa Samuel Wangwe. Tumetekeleza dira ya miaka 2025, sasa inaelekea mwisho. Tumepata mafanikio makubwa. Uchumi wetu umekuwa kwa wastani wa 6% kwa zaidi ya miongo miwili. Haikuwa lengo letu, lakini umekuwa. Lakini tunapofanya assessment ya dira hii tunabaini kwamba uchumi umekuwa, lakini prosperity sio inclusive, haijumuishi Watanzania wote. Bado kuna pockets of poverty kwenye maeneo kadhaa. Lakini tumeambiwa pia kwamba uchumi wetu umekuwa, lakini pia haujawa na mageuzi.